Hivi karibuni kulienea taarifa kuhusiana na Nay wa Mitego kuhamia Chama cha Mapinduzi, na taarifa hizi alizoibua ni Mange Kimambi, lakini Nay wa Mitego alikuja juu na kukanusha taarifa hizi akidai kwamba yeye sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na wala sio mwanachama wa chama kingine cha siasa. Lakini safari hii Nay wa Mitego ameibuka kwenye sakata la kupotea Mdude wa Chadema. Nay wa Mitego apaza sauti kupotea kwa Mdude wa Chadema. Msanii wa Bongo Flava Nay wa Mitego True Boy kupitia Instagram yake ameshare picha ya mmoja wa wanachama wa chama cha kisiasa Mdude na kuandika hivi: bora kamanda, tunajua Tundu Lissu yupo jela, lakini mpaka sasa hatujui Mdude alipo, ametekwa. Mdude ni mmoja ya vijana ambao wanapambana sana kuisemea jamii na kukemea maovu. Ametekwa na watu wapo kimya, mpo kimya. Sasa kuanzia sasa naomba kila mtu kwenye peji yake ya posti hii picha kwa ajili ya kupaza sauti mpaka apatikane Mdude. Hashtag ni hile ndo msingi kuanzia sasa. Yani kama wewe ni shabiki yangu na unasema mimi ni sauti yenu, basi naomba uposti hii posti please. Sipendi kuona wakina fulani ndo wenye jukumu la kupaza sauti alafu akipata matatizo kila mtu yupo kimya, mnaendelea na maisha yenu na kufuatilia udaku tu. Tukiwa kitu kimoja kwa wanaojitolea kuwa mbele kwenye kukemea maovu tutashinda. Hii ni nukuu ya msanii Nay wa Mitego katika Instagram yake akipaza sauti kuhusiana na kupotea kwa Mdude. Nay wa Mitego ambaye hivi karibuni kulienea taarifa kwamba amehamia Chama cha Mapinduzi na hivi karibuni ataachia nyimbo kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, lakini Nay wa Mitego alikuja juu na kukanusha taarifa hizo akidai kwamba Mange Kimambi amepotosha jamii hii, yeye atabaki kuwa rais wa kitaa na sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wala chama kingine cha siasa hapa nchini Tanzania. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.